Karibu Simulizi Classic House ambayo imeanzishwa kwa madhumuni ya kusimulia mafanikio na changamoto wanazokumbana nazo watu mbalimbali katika maisha. Tunakukaribisha usubscribe chaneli yetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki. Hii ni simulizi ya 4 ya Saluni Yatishia Ndoa Yangu. Kwenye simulizi ya tatu, Vivian alifanikiwa kuanzisha saluni eneo la Mikocheni jijini Dar es Salaam. Siku za mwanzo saluni haikuwa na wateja wa kutosha, na hivyo mapato kutokana na biashara hayakuwa mazuri. Wakati Vivian anatafakari jinsi ya kuongeza idadi ya wateja wa saluni, alitokea dada mmoja ambaye anaitwa Anita aliyeongozana na rafiki zake ambao waliomba kazi ya kutafuta wateja wa saluni ya Vivian. Hebu endelea kuangalia simulizi hii kufahamu yaliyotokea. Vivian anaeleza, wiki iliyofuata Anita na rafiki zake walianza rasmi kutafuta wateja wa saluni yangu kwa utaratibu wa uwakala kama tulivyokubaliana. Anaendelea kusimulia Vivian. Walikuwa wanachukua brochures za saluni na kupita nazo maofisini na majumbani kuitangaza saluni yangu. Walifanikiwa kupata wateja wa kutosha na saluni yangu ilianza kupata umaarufu eneo la Mikocheni. Mwezi wa pili tangu kufungua biashara, nilifanya mauzo ya shilingi milioni 5 ikilinganishwa na mauzo ya shilingi milioni 3 ya mwezi wa kwanza. Kwa mara ya kwanza nilianza kuona matunda ya saluni yangu. Niliona kama nilichelewa kuanza hii biashara ya saluni. Pengine ningekuwa nimeanza mwaka mmoja au miwili iliyopita, mambo yangekuwa mazuri zaidi, anaeleza Vivian. Anaendelea kueleza Vivian, pamoja na mafanikio ya kuongezeka kwa mauzo ya saluni, kulikuwa na changamoto zilizojitokeza. Changamoto ya kwanza, nilishindwa kupeleka pesa za mauzo benki kila siku kama vile ambavyo tulikubaliana na mume wangu. Shughuli za saluni zilikuwa zinaendelea hadi saa 2 au saa 3 ya usiku. Hivyo pesa za mauzo niliweka kwenye simu na nyingine nilibeba kwenye pochi na kwenda nazo nyumbani. Siku iliyofuata, badala ya kupeleka pesa benki, nilianza kuzipangia hesabu za mauzo matumizi mbalimbali ya pale saluni. Wakati mwingine nilikaa na pesa kati ya siku 2 hadi 3 ndipo nilizipeleka benki, anaeleza Vivian. Changamoto ya pili, sikuwa na utaratibu wa kutoa risiti wakati nikipokea pesa kutoka kwa wateja. Badala yake nilikuwa naandika mauzo kupitia daftari yangu ambayo nilikuwa naitunza. Kutokana na utaratibu huo, sikuwa natengeneza taarifa ya mauzo ya saluni ya kila siku. Changamoto ya tatu, sikuwa naweka mchanganuo wa mauzo ya kila siku ya saluni kuonyesha aina ya huduma, madawa na bidhaa ambazo nilikuwa nauza. Anaendelea kueleza Vivian. Kuongezeka kwa mauzo kulikuja pia na changamoto zake. Kwa kuwa mauzo yaliongezeka, bidhaa na madawa ya saluni yalikuwa yanakwisha haraka sana. Kwa hiyo ilibidi kununua bidhaa na madawa mara kwa mara kutoka kwa wenye maduka ya rejareja. Hali hii ilikuwa ni kinyume na uamuzi wetu wa awali tuliofanya na mume wangu wa kununua bidhaa na madawa kutoka kwa wauzaji wa jumla. Anaendelea kueleza Vivian. Changamoto nyingine ni kuwa wateja walikuwa wanataka aina nyingi za bidhaa kama vile mapochi, sidiria, mikufu na kadhalika, tofauti na ilivyokuwa hapo awali. Mpaka mwezi wa pili wa biashara unaisha, nilikuwa nimefanya manunuzi ya bidhaa na madawa yenye thamani ya shilingi milioni 2, na sehemu kubwa ya manunuzi nilifanya kutoka kwenye maduka ya rejareja. Anaendelea kueleza Vivian.
Changamoto nyingine ilikuwa ya uwekaji wa hesabu za manunuzi ya bidhaa. Mwanzoni nilikuwa natumia daftari kuandika idadi ya bidhaa na madawa niliyonunua. Lakini manunuzi yalivyoongezeka, nilianza kuchanganyikiwa uwekaji wa hesabu za manunuzi. Mwishowe niliamua kuacha kuweka hesabu za manunuzi kwenye daftari. Nilianza kuweka hesabu za manunuzi kwa kujumlisha hesabu za risiti za manunuzi ambazo nilizitunza kwenye faili. Kwa mfano, mwezi ule wa pili wa kufanya biashara, nilinunua bidhaa za thamani ya shilingi milioni 2. Lakini sikuwa na hesabu za mchanganuo wa aina za bidhaa na madawa nilionunua. Hali hiyo ya kutoweka hesabu kamili za manunuzi ilisababisha kukosekana kujulikana kwa uwiano wa hesabu za manunuzi na mauzo ya saluni. Hali ya kutofahamu uwiano wa hesabu za mauzo na matumizi ilisababisha kuwekwa kwa upungufu wa bidhaa na madawa ya saluni, hivyo kusababisha malalamiko kutoka kwa wateja na wafanyakazi wa saluni pia. Wateja wetu walisema saluni haikuwa tena na bidhaa na madawa ya kutosha kukidhi matakwa yao. Anaendelea kueleza Vivian. Kwa upande wa saluni, sikuwa na taratibu ya kutengeneza taarifa za kila siku za mauzo ya saluni. Pesa ya mapato ya saluni ya kila siku nilikuwa naingiza hesabu zake kwenye simu yangu kupitia Tigo Pesa. Anaendelea kueleza Vivian. Utaratibu wa kutumia simu kuweka taarifa ya mauzo ulikuwa na mapungufu. Sikuweza kufahamu mchanganuo wa kila bidhaa, madawa na huduma ambazo zimeingiza kipato kwenye saluni kila siku. Ingawa nilikuwa pia naandika mauzo ya siku kwenye kidaftari, lakini nilishindwa kupata uwiano wa mauzo baina ya pesa ambazo iko benki, pesa ya kwenye simu na hesabu za mauzo ambazo ziko kwenye kidaftari. Sasa hebu tuangalie Vivian anavyosimulia taarifa za gharama za saluni. Anaeleza, gharama za biashara ya saluni ni pamoja na pesa za manunuzi ya bidhaa, madawa na malipo mbalimbali ya uendeshaji wa saluni. Sikuwa na utaratibu wa kutengeneza taarifa za matumizi ya kuendesha saluni kila siku. Kama ilivyokuwa kwa taarifa ya mauzo, nilikuwa na utaratibu wa kutumia simu na daftari kuweka hesabu za matumizi mbalimbali za saluni. Utaratibu huo wa kutumia simu na daftari kuweka hesabu za matumizi ya saluni ulikuwa na mapungufu mengi. Sikuweza kufahamu mchanganuo wa kila bidhaa na madawa ambayo nilikuwa nanunua kila siku. Vivian anatueleza kuhusu matumizi yake binafsi. Anaeleza, ukitoa gharama za uendeshaji wa saluni, kulikuwa pia na gharama za matumizi yangu binafsi. Matumizi yangu binafsi ni pamoja na malipo ya chakula nilichokuwa nakula hoteli, petroli ya gari yangu na kadhalika. Pia nilikuwa nanunua vitu mbalimbali kama mapochi, perfume, viatu, nguo na kadhalika kwa kutumia pesa za saluni. Anaendelea kueleza Vivian. Kwa kuwa biashara ilikuwa ni nzuri, basi nilibadilisha hata status yangu ya maisha. Nilianza kwenda kula kwenye hoteli za hadhi za juu. Vile vile nilishiriki kwenye michezo ya upato inayohusisha wanawake wenye uwezo wa kifedha. Kutokana na umaarufu wa saluni yangu, nilikuwa napata mialiko mingi ya kuchangia pesa za harusi mbalimbali. Ilinibidi kuchangia pesa nyingi za harusi za marafiki zangu kwa kuogopa kuitwa bahili. Sasa hebu tuangalie salio la pesa kwenye akaunti ya benki ya saluni kama anavyotueleza Vivian. Mwisho wa mwezi wa tatu tangu kuanzisha biashara, mauzo ya saluni yalikuwa shilingi milioni 7. Ikilinganishwa na mauzo ya mwezi wa pili ambayo yalikuwa ni shilingi milioni 5, ina maana mauzo ya saluni yaliongezeka kwa kiasi cha shilingi milioni 2.
Vivian anaendelea kueleza, pamoja ya kuwa mwezi wa tatu mambo yalikuwa mazuri kwenye upande wa mapato, kwa upande wa matumizi ya saluni mambo hayakuwa mazuri. Matumizi ya saluni mwezi wa tatu wa biashara yalipanda hadi kufika shilingi milioni 6 ikilinganishwa na matumizi ya shilingi milioni 4,800,000 ya mwezi wa pili. Hii ina maana ya kuwa matumizi ya mwezi wa tatu yaliongezeka kwa kiasi cha shilingi milioni 1,200,000. Faida ya saluni kwa mwezi wa tatu wa biashara ilikuwa ni shilingi milioni 1 ikilinganishwa na faida ya shilingi milioni 1,200,000 ya mwezi wa pili. Hii ina maana ya kuwa faida kwenye mwezi wa tatu ilipungua kwa shilingi 200,000 ikilinganishwa na mwezi wa pili. Mwezi wa tatu akaunti ya benki ilibaki na shilingi 400,000 baada ya kuondoa riba ya benki ya shilingi 600,000 kila mwezi ambayo tunalipa kila mwezi. Wakati mwezi wa pili akaunti ya benki ilibaki na shilingi 600,000 baada ya kuondoa riba ya benki ambayo ilikuwa ni shilingi 600,000 kutokana na faida ya mwezi huo wa pili ambayo ilikuwa ni milioni 1,200,000. Vivian anamalizia kwa kusema, ingawa mwezi wa tatu kulikuwa na upungufu wa faida ya shilingi 200,000 ikilinganishwa na mwezi wa pili, nilifarajika kuwa angalau tuliweza kulipa deni la benki la shilingi 600,000 na kulikuwa na akiba ya shilingi 400,000 kwenye akaunti ya benki. Nilijipa moyo kuwa mwezi unaofuata, yaani mwezi wa nne tangu kuanzisha biashara, pengine ungekuwa ni mwezi mzuri na wenye mafanikio makubwa, anasema Vivian. Sehemu ya nne ya simulizi yetu ya Saluni Yatishia Ndoa Yangu inaishia hapa. Kama una maoni kuhusu jinsi ya kuboresha simulizi zetu, tufahamishe kupitia kwenye video hii au tuandikie kupitia WhatsApp namba inayoonekana kwenye video. Tunaomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki, na asante kwa kuangalia video zetu za simulizi na karibu tena.